Urusi imelieleza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba itatoa jibu kali na itaweza kufanya ambalo halijaweza kuonekana ikiwa nchi za magharibi zitapeleka ndege za F-16. Hii ni kauli ya Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Akizungumza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya ndege za F-16 ambazo zinatayarishwa kwa ajili ya kuhamishwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya kubeba hata silaha za nyuklia ambazo nchi kama vile Marekani na Uingereza wanasema watatumia nyuklia ama uranium iliyopungua. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi amesema kwamba Urusi iko tayari kutoa jibu la kijeshi na kiufundi ikiwa ndege za kivita za F-16 zitatokea angani juu ya Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov amesema katika mahojiano na kituo cha televisheni cha RT siku ya Ijumaa. Anasema bila shaka majibu ya kijeshi kiufundi yatafuata, alisema akijibu swali linalohusiana na hilo. Aidha, Lavrov aliongeza kuwa Urusi imewasilisha mgawanyiko mbaya sana ndani ya mfumo wa jopo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Nuclear 5 kuhusu ndege za F-16 ambazo zinatayarishwa kwa ajili ya kuhamishwa nchini Ukraine na ambazo zitabeba silaha za nyuklia. Sasa kuna mazungumzo kuhusu ndege hizo za F-16 ambazo kwa hakika inaweza kuwa na vifaa vya kubeba silaha za nyuklia. Tumeyasema hayo hadharani, Lavrov alisisitiza. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ambayo wakati huu inapambana kuhakikisha kwamba inaharibu mifumo ya kiulinzi ya Ukraine, nayo pia imeeleza kwamba ni wakati sahihi sasa kama nchi hizo za magharibi zitamua kuingiza ndege za F-16 katika ardhi ya Ukraine na kuanza kutumika, ni wazi tayari wameshaandaa maandalizi yote ya kuweza kuziharibu. Aidha, motisha kwa wanajeshi wa Urusi imeanza kutolewa, ambapo wanaeleza kwamba mwanajeshi yoyote ambaye ataweza kuharibu silaha zozote, maghala na aina yoyote ya silaha zilizotokea katika mataifa ya magharibi, basi bonasi itakuwa kubwa kwa upande wake. Jeshi la ulinzi kupitia wizara limesema kwamba sehemu ya mpango mpana wa malipo ambapo zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Urusi watapokea bonasi za kibinafsi ama wamepokea bonasi za kibinafsi tangu kuanza kwa vita takribani miezi 16 iliyopita. Kwa msingi wa ripoti kutoka kwa makamanda wa uwanja wa Urusi, malipo kwa sasa yanafanywa kwa wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa shirikisho la Urusi ambao wako katika operesheni za kijeshi ambao waliharibu mizinga ya Leopard na vilevile magari ya kivita yaliyotengenezwa huko USA na nchi zingine za NATO, wizara ilisema. Waziri Sergei Shoigu amesema aliwatunuku nishani ya ushujaa wa dhahabu ya wa Urusi wanajeshi ambao Moscow ilisema wameharibu vifaru vya Leopard, na hii ni motisha ambayo kwa kiasi kikubwa itawasaidia kuharibu zaidi silaha hizo. Aidha, mipango na mifumo maalum inaandaliwa. Kwa mujibu wa wizara hiyo, imesema jumla ya wanajeshi 10,257 walikuwa wametuzwa kwa kuharibu vifaa karibia 16,001 vya zana za kijeshi za Ukraine na Magharibi. Gari la kivita la adui lilikuwa na thamani ya rubles 50,000 sawa na dola 596 na tanki la arabo 100,000. Marubani wa kijeshi na waendeshaji wa ulinzi wa anga walipokea rabo 300,000 kwa kila ndege au helikopta ya Kiukraini iliyoharibiwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, inasema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Rais Vladimir Putin anahitaji kuona ndege hizo za F-16 kamwe hazitofika katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, mipango zaidi kutoka Wizara ya Ulinzi imeshaandaliwa, ingawa haikuelezwa ni namna gani watadungua. Putin anatabiri hatima F-16 nchini Ukraine kwamba wapiganaji wa ndege za magharibi wataungua kama vifaru vyao. Rais huyo wa Urusi amesema na anatabiri hatima ya ndege hizo. Kupitia viongozi wake wa chini, anaamini ukubwa wa jeshi la Urusi, lakini namna mapigano yanavyoendelea, anasema kwamba iwapo nchi za magharibi watakuwa nje ya Ukraine kwa ndege zao hizo za F-16 inaweza kusababisha vita vya wazi na NATO. Anasema wakati huu si wakati wa kutazama NATO wanafanya nini. Kama watapeleka ndege hizo, basi vita vitahamia kwa upande wao na kuyashambulia mataifa hayo. Akizungumza katika kongamano la kiuchumi la St. Petersburg, anasema mizinga inaungua, Miongoni mwao ni Leopard, wanachoma. Vivyo hivyo na ndege za F-16, hakuna shaka rais wa Urusi alisema kwamba zitadunguliwa tu. Kiev imedai mara kwa mara F-16 kutoka Marekani na washirika wake, ambapo marubani tayari wanapatiwa mafunzo ya kutumia jeti hizo za kizazi cha nne. Ingawa hakuna zilizowasilishwa hadi wakati huu, lakini ndege hizo ambazo zimeundwa na Marekani zinahitaji hali maalum ya uwanja wa ndege. Hata hivyo, Ukraine inaweza kushindwa, na hivyo Poland inatajwa kwamba ndiyo ambapo kitakuwa kituo cha ndege hizo za F-16, na ndiyo maana Rais Vladimir Putin akasema kama zitafika huko nchini Poland, basi atahesabu ni kwamba NATO anaanza kumshambulia, na hivyo ndege hizo hazitapona, lakini pia nchi za magharibi hasa NATO hawatapona kutokana na kumshambulia. Zaidi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.